Sana kwa ajili ya siku ya leo. Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 4 mwezi wa 3. Tumeanza wiki ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Ni wiki nzuri, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwezo wake. Kwa upande wangu mimi ninamshukuru Mungu kwa kuzaliwa kuwa mwanamke, kwa sababu kuzaliwa kuwa mwanamke ni mapenzi ya Mungu. Hakuna mtu ambaye ametaka azaliwe mwanaume au mwanamke. Lakini unakuta kuna bahati mbaya, mwingine anazaliwa kwa mwanamke, hatamani kuwa mwanamke, hajivunii kuwa mwanamke, anatamani kuwa mwanaume. Kwa unakuta hata tabia zake na matendo yake anafanya kama mwanaume, kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa niseme hivi, ndani ya hii wiki ya wanawake tunaiadhimisha kama wanawake duniani ambavyo wataiadhimisha. Ndani ya Joyland pia tuna mikakati ambayo tumeipanga kwa habari ya wanawake. Ukiangalia kwenye historia, watu wengi watakuwa wanajiuliza, hasa watoto wadogo. Watoto wadogo watakuwa wanajiuliza, mabinti wanajiuliza kwamba kwa nini wiki ya wanawake? Kwa nini kunakuwa kuna siku ya wanawake duniani? Sasa hata mimi hiyo kiu nilikuwa nayo sana. Wakati mwingine nyuma nilikuwa naibeza, yani naona kama wanawake tunajifeva sana kiasi kwamba tunakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kwamba Mungu amemuumba mwanaume awe kichwa alafu mwanamke msaidizi. Yani ina maana mwanamke ni kama shingo, mwanaume ni kichwa kwenye jamii. Sasa nikaa naona kwamba hii kitu, hii vuguvugu ni kama inataka kumfanya mwanaume awe duni na mwanamke awe juu. Lakini nilipokuja kufuatilia vizuri historia, haikuwa na maana hiyo kwamba mwanamke awe zaidi ya